يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati halat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد في سورة الشورى الآية 23: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. اللهم صل على محمد. Sema ewe Muhammad, la as'alukum alayhi ajra, siwaombeni juu yake malipo yoyote, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa upendo kwa watu wa karibu. Aya hii kama mnavyoitambua inawataka Waislamu, inawataka wafuasi wa Mtume Muhammad baada ya Mtume kuondoka duniani kwamba asilipwe chochote, asifanyiwe lolote. Kubwa alilolitaka Mtume kwenu ni almawaddata fil qurba, ni kukipenda kizazi chake, ni kuwapenda watu wake, ni kupenda watu ambao wanatokea asili yao kwenye mgongo wa Mtume Muhammad, na watu wao wanaotokea kwenye mgongo wa Mtume Muhammad, ukifuatilia nasabu yao, ukimuanza kumtaja amezaliwa ni fulani mpaka kwa fulani mpaka kwa Mtume Muhammad, watu hao kwa lugha nyingine ndio wanaoitwa masharifu. Kwa hivyo mnaposikia kuna watu wanaoitwa masharifu au watu wengine wanawaita masayid, hao ni watu ambao ukiwafuatilia kuanzia baba yake, ukipanda babu yake, babu yake, babu yake, mwisho atafikia kwa mtu anayeitwa Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna sababu nyingi za Mtume kutaka na Mwenyezi Mungu kutoa amri ya kwamba watu hao wapendwe. Kuna sababu nyingi mno, lakini sababu moja ikutoshe: kizazi cha Mtume Muhammad au masharifu ndiyo viongozi wa umma huu, ndiyo viongozi waliomrithi Mtume baada ya kuondoka duniani, na viongozi wenyewe ni 12, kuanzia Sayyiduna Ali mpaka kufikia kiongozi wa mwisho katika kizazi cha Mtume Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya Mtume kukokoteza kwamba kipendwe kizazi chake, wapendwe masharifu, kwa sababu viongozi wa Waislamu wote 12 wanatokana na hao masharifu. Bali imamu wa kwanza Sayyiduna Ali, imamu wa pili, imamu wa tatu al-Imamu al-Husain, yeye ndiyo babu wa masharifu. Al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Husain, mabwana hawa wawili kizazi chao, vitukuu vyao ndio vinavyoitwa masharifu, pamoja na wao wenyewe na waliowatangulia. Sasa hawa waliozikwa hapa Kaole, hawa ambao leo tumekusanyika hapa mbele yao, kwa ibara nyingine nzuri ni kizazi ima cha al-Imamu al-Hasan au ni kizazi cha al-Imamu al-Husain, ambao wao ni watoto wawili wa Mtume Muhammad kwa kupitia Fatimatu Zahra na Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana yakapokelewa maneno mazito katika kukipenda kizazi cha Mtume. Na katika maneno haya naomba nisome maneno haya haraka haraka walioyataja maulama wakubwa, akiwemo al-Imamu al-Fakhru Razi katika maulama wa kisuna wakubwa. Kwenye kuitafsiri aya hii wakataja hadithi hizi: ala faman mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahida. Allahu akbar. Yoyote ambaye atakufa anakipenda kizazi cha Mtume, anawapenda wajukuu wa Mtume, anavipenda vitukuu vya Mtume, na katika vitukuu hivyo vya Mtume ni hawa leo ambao tumekusanyika hapa mbele yao. Yoyote mwenye kufa anawapenda watu wa Mtume, kizazi cha Mtume, mata shahida, mtu huyo atakufa kifo cha kishahidi, mtu huyo atakufa kifo cha kishujaa, mtu huyo atakufa kifo kizuri. Na ujio wenu wa Kaole na ujio wenu kuwazuru masharifu hapa ni ishara ya kwamba mmetimiza maneno ya Mungu, ni ishara ya kwamba mmetimiza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata maghfuran la. Allahu akbar. Yoyote mwenye kufa anakipenda kizazi cha Mtume, anawapenda masharifu, mtu huyo atakufa amesamehewa. Yoyote mwenye kufa anakipenda kizazi cha Mtume, anakipenda kizazi cha Mtume, mata taiba, mtu huyo atakufa akiwa hali ya kuwa ametubia. Allahu akbar. Anayekufa na huku anakipenda kizazi cha Mtume, mtu huyo hatoki duniani, lazima atatubia, ndiyo roho yake imtoke. Yoyote mwenye kukipenda kizazi cha Mtume, mata mu'minan mustakmilal iman, atakufa mu'min akiwa na imani iliyokamilika. Wai limadha? Kwa nini? Kwa sababu anakipenda kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya virozo na maajabu, yoyote Mwenye kufa anakipenda kizazi cha Mtume, anawapenda masharifu. Mtume anasema mtu huyo wakati wa kufa, basharahu malakul mauti biljanna, malaika wa mauti wanampa habari, wewe unakwenda peponi. Alafu munkarun na nakir wanapokuja kukutupia maswali, munkarun wa nakir wanakuambia wewe unakwenda peponi. Why? Kwa sababu unawapenda kizazi cha Mtume, kwa sababu unawapenda masharifu sallallahu alayhim ajma'in. Haya maneno haya kwa wanaowapenda masharifu na wanaokipenda kizazi cha Mtume. Mtume anaendelea kusema, yoyote mwenye kumpenda Mtume akapenda na kizazi chake, yuzafu ila aljanna kama tuzafu alarusi ila baiti zawjiha. Haitaki salawatu hiyo. Yoyote mwenye kufa anawapenda masharifu, anakipenda kizazi cha Mtume, siku akifa anasindikizwa peponi, au roho yake ikitoka inasindikizwa peponi, kama vile unavyoona bibi harusi akisindikizwa kwa mumewe baada ya ndoa kufungwa. Yoyote mwenye kufa anawapenda Ahlul Bait, anakipenda kizazi cha Mtume, futiha lahu fi qabrihi babani ila aljanna, anafunguliwa yeye milango miwili katika kaburi lake, milango miwili ya kuelekea peponi. Yoyote mwenye kufa anakipenda kizazi cha Mtume, jaala Allahu qabrahu mazara malaikati rahma, Mwenyezi Mungu analifanya kaburi lake ni mahala panapotembelewa ni malaika wa rahma, ni malaika wa huruma, hutembelea mahala hapo. Yoyote mwenye kufa anakipenda kizazi cha Mtume, anawapenda masharifu, mata ala sunnati wal jamaa, atakufa katika sunna ya Mtume na jamaa. Yoyote mwenye kufa lakini anawachukia masharifu, anakichukia kizazi cha Mtume, mata kafira, mtu huyo hawezi kufa akiwa Muislamu hata siku moja. Yoyote mwenye kufa anakichukia kizazi cha Mtume, mtu huyo atakufa harufu ya pepo hawezi kuionja hata kidogo. Hapa tulipokuwepo tupo kwa hao watu wanaoitwa masharifu, kwa hao watu ambao asili yao na kizazi chao kikifuatilia kinarudi mpaka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hapa la kujiuliza na kuwauliza Waislamu, je, maneno ya Mtume Muhammad, maelekezo ya Qur'ani ya kukipenda kizazi cha Mtume, ya kuwapenda masharifu, je, limefanyiwa kazi? Isome historia ya Waislamu. Na kama limefanyiwa kazi, imekuwaje kuwaje masharifu kizazi cha Mtume ambao kwao ni Madina wamefikaje fikaje Kaole kwa Wazaramu wakazikwa hapa? Imekuwaje kuwaje masharifu na wajukuu wa al-Imam al-Husain na vitukuu vya Mtume Muhammad vikaja vikazikwa katika ardhi ya Tanzania? Imekuwaje kuwaje? Na ukirudi katika historia inakuambia ni kwa sababu ya dhulma walizokumbana nazo kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baada ya Mtume kuondoka duniani, Kana kwamba kulikuwa na mbinu na mikakati za kuhakikisha kizazi cha mtume kinamalizika. Watoto wa mtume wakauawa, wakafuatiliwa kutoka kila mahala, wakafukuzwa, wakakimbia. Ndivyo walivyotawanyika kila mahala duniani mpaka wakafika katika ardhi ya Kaole, wakazikwa hapa. Kwao ni Madina. Di'bal al-Khuzai alipomtembelea al-Imamu Ridha, anamueleza yaliyotokea kwa kizazi cha mtume, yaliyowatokea mashurafa. Maneno ya kusikitisha, anamwambia makaburi yao yameenea kila mahala. Quburun bikufanin wa ukhra bitaibatin wa ukhra bifakhin nalaha salawati wa ukhra biardi jawzjani mahilluha wa ukhra bibakhamra lada alghurubati wa ukhra bijambi nahri min ardi Karbala muarrasuhum adha bishatti furati. Allahu akbar. Wa qabrun bibaghdadin linafsin zakiyatin tadammanaha arrahmanu bilghurufati wa qabrun bitusin. E wallah, Di'bal anamwambia imamu, anamuimbia imamu mashairi yanayoonyesha huzuni na kusikitika watoto wa mtume walivyouawa, kizazi cha mtume kilivyofanyiwa vitendo vya kikatili. Tarikhi inatuambia baadhi ya masharifu, baadhi ya wajukuu wa mtume walikuwa wakienda mahala hawataji nasabu yao, atasema tu jina lake, mimi ni Abdallah. Ataandika wasia wake ili akifa watu waweze kuusoma, ili akifa watu waweze kuutambua. Kwa sababu gani? Akisema yeye ni kizazi cha Ali, basi atauawa, hatobakia salama salimini. Baadhi ya mashurafa wamebakia, wameishi hivyo. Di'bal anamwambia imamu, makaburi yao yameenea kila mahala. Ukenda Kufa wamezikwa, ukenda Madina makaburi yao yapo, ukenda Fakhi wamezikwa, ukenda Jazjani yako makaburi ya masharifu, ukenda Bakhamra wote wameenea huko, na makaburi mengine bijambi nahari min ardhi Karbala, makaburi mengine yako kando kando ya mto Furati katika ardhi ya Karbala. Makaburi mengine yako Baghdadi, yameenea huko Baghdadi, ya masharifu ya watu tofauti. Mwenyewe Al-Imamu Ridha akamwambia Di'bal, naomba nikuongezee beti mbili kwenye mashairi yako yaweze kukamilika. Imamu akamwambia la, sio Baghdadi tu wala sio Kufa tu yako makaburi, la, wa qabrun bitusin ya laha min musibatin alahata ala alahshai bizafarati ila alhashri hatta yab'atha Allahu qaima yufarriju anna alhamma walkurubati. Wa qabrun bitusin, na kaburi nyingine litakuwa katika mji wa Tus. Allahu akbar. Tusi na masharifu wapi na wapi? Tusi mpakani na Afghanistan, wapi na wapi? Masharifu kwao ni Madina, masharifu kwao ni Makka. Al-Imamu Ridha anamwambia kaburi moja litakuwa Tusi. Ni msiba mkubwa na msiba mzito. Ya laha min musibatin, msiba wa Tusi. Wanaowapenda masharifu wataendelea kubakia wanamlilia aliyezikwa katika ardhi ya Tus mpaka siku atakapodhihiri imamu wa 12, ambaye atakapodhihiri yufariju anna alhamma walkurubati, matatizo na misiba yote itaondoka. Ndugu zangu, Hivi ndivyo walivyoishi masharifu. Kipindi cha mwisho tu Mtume alipoondoka duniani, Mtume alipoiaga dunia, wakati wa harakati za mwisho, yupo katika hali ya sakarat, yupo Mtume muda sio mrefu ataondoka duniani. Moja ya mambo aliyoyagusia na moja ya mambo aliyoyasema akiwa amemkamata mkono Fatima, amemkamata mkono Ali, katika mambo aliyowaambia, aliwaeleza ya kwamba mimi ninaondoka duniani, lakini nyinyi mtadhulumiwa baada yangu mimi. Baada ya mimi kuondoka duniani hamtokuwa na raha, hamtokuwa na amani, satudhulamani baadi. Mtume akalia mno, akiishiria madhulumia ya watoto wa Mtume na kizazi cha Mtume. Mtume anatoa usia huo kwa ahli baiti wake na kwa viongozi wa masharifu. Malakul Mauti anagonga mlango kumgongea Mtume Muhammad, anagonga mlango, anaambiwa, Fatima anamwambia Mtume hapa alipo amezimia, hawezi kumpokea mtu, njoo baadaye. Anaondoka Malakul Maut, anarudi mara ya pili, anagonga mlango, mara ya tatu anagonga mlango. Mtume amepata fahamu. Mtume anamwambia Fatima, unamjua anayegonga mlango? Fatima anamwambia simtambui, ni nani? Mtume anamwambia huyo anayegonga mlango ndiyo yule mufarriqul jamaat, ndiyo yule anayewagawa watu waliokuwa wanakaa pamoja. Huyo ndiyo yule anayeondoa starehe za dunia. Huyo ni Malakul Maut. Fatima, mfungulie mlango. Malakul Mauti akaingia. Alipoingia, salamu ya kwanza ilikuwa ni kwa kizazi cha Mtume, assalamu alaikum ya ahlal bait, amani iwe juu yenu enyi masharifu, amani iwe juu yenu enyi kizazi cha Mtume. Angalia Malakul Mauti, heshima aliyokuwa nayo kwa kizazi cha Mtume, heshima aliyokuwa nayo kwa mashurafa. Alafu ndio akamsalimia Mtume. Mtume anamwambia Malakul Maut, umekuja kukamata roho yangu? Anamwambia ndiyo. Akamwambia, lakini nimepewa hiari. Mungu ameniambia kama unataka bado Muhammad kuishi sawa, na kama unataka niitoe roho yako sawa, unavyoamua. Jibril, Mtume akamwambia Malakul Maut, naomba unipe muda, naomba unifanyie subra mpaka rafiki yangu na kipenzi changu Jibrili aje. Jibril anapewa amri, anaambiwa rushuka duniani, nenda ukaagane na Muhammad siku zake za mwisho. Malakul Mauti anashuka, anapanda juu, anakutana na Jibrail, anamwambia Jibril. Jibril anamwambia Malakul Maut, vipi umeikamata roho ya Muhammad? Je, tayari Muhammad umekusha mtoa roho yake? Jibrili anamwambia Malakul Maut, hivi huoni mbingu zimepambwa kwa ajili ya kuipokea roho ya Muhammad? Hivi huoni hurul aini wamejiandaa kuipokea roho ya Muhammad? Jibril alipofika akamwangalia Mtume akamwambia Muhammad, walal akhiratu khairun laka minal ula. Muhammad, wewe muda wako wa kuishi umekwisha, akhira ni bora kwako wewe kuliko dunia. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mungu atakupa mpaka utaridhia. Muhammad, usisahau maneno ya Mungu, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe Muhammad ni maiti, utakufa na watu wote watakufa. Jibrili akakaa kuumeni kwa Mtume, Mikaili akakaa kushotoni kwa Mtume, Ali akakaa kwenye kichwa cha Mtume huku amekipakata. Malakul Mauti yuko kwenye miguu ya Mtume, anaivuta na kuichukua roho ya Muhammadi pole pole. Roho ya Muhammadi ikenda mpaka ikatolewa. Muhammadi mpaka roho ikamtoka, akafunga macho yake, akanyoosha miguu yake mtume wenu ambaye ndiyo baba na chanzo cha masharifu. Mtume alipokata roho, Amirul Mu'minin akawa analia, Ali machozi yakawa yanamtoka, akatoka nje anawaambia watu, adhamallahu lakumul ajr binabiyikum, poleni kwa msiba wa mtume wenu. Falaqad qabadahu Allahu ilai, Muhammad bin Abdullah amekusha kufa, roho imemtoka. Fatima aliposikia maneno yale alishindwa kuvumilia. Dakhalat Fatima wa hiya tantahib, Fatima akaingia nyumbani, akaingia chumbani, akamuona baba yake kweli amekufa pale, ni gogo limenyooka. Fatima akaanza kulia, akamlilia baba yake huku anasema, wa abata, ewe baba yangu, wa Muhammada, ewe Muhammadi wangu, ajaba rabban daa, Muhammadi amemuitikia bwana wake. Aba, baba, baada yako wewe nani atatangulia kibla? Nani atawaswalisha watu? Baba, baada ya wewe kuondoka duniani, nani atatuangalia sisi? Mtume akaondoka duniani, mtume wenu akaiaga dunia, mtume akazikwa, akatiwa ndani ya kaburi. Bilali walipomaliza kumzika mtume, Fatima anamwambia, ya Bilal, hal sawalat lakum anfusukum an tadau rasulallahi fil ardhi. Bilali, mmewezaje wezaje mtu kama Muhammad bin Abdullah kumfukia mchanga? Bilali, mmeweza Muhammad bin Abdullah kumweka kwenye mwanandani, alafu mkamwekea ubao, mkamfinika na mchanga. Muhammad mtukufu wa viumbe, mmewezaje wezaje? Kaifa sawalat lakum anfusukum. Mtume akazikwa. Lakini ndugu zangu, haya ni madogo, makubwa ni baada ya mtume kuzikwa na kuondoka duniani. Siku hazikupita nyingi, Fatima binti ya mtume akaanza kumlilia baba yake. Akawa mwenyewe Fatima analia mchana na usiku, anamlilia baba yake. Wakati mwingine anamchukua Hasan baba yake masharifu waliozikwa hapa, na leo mko mbele ya makaburi ya wajukuu wa mtume, na roho zao ziko hapa, na roho zao zinawasikieni, na naamini kabisa, imani haina shaka, kikao hiki mtume roho yake ipo, Ahlul Bait. Fatima baada tu ya baba yake kuondoka, miezi haikupita mingapi, Fatima akawa anamlilia baba yake usiku na mchana, usiku na mchana anamlilia baba yake. Jambo halikufikia hivyo, watu wa Madina wakalalamika, wakenda kwa Amiri lmuminina Ali, wakenda kumwambia Ali, ebu nenda kamwambia mke wako, nenda kampe habari mke wako, kwa nini aliye mchana na usiku? Basi atupe muda, kama atalia mchana, usiku apumzike. Amirul Mu'minina Ali akenda kumjengea binti ya mtume kijihema kidogo nje ya Madina, nje ya mbali na msikiti wa mtume, mahala palipoitwa Baitul Ahzan, nyumba ya huzni. Mwenyewe akawa Fatima anakwenda hapo kumlilia baba yake, kumlilia kiumbe mtukufu kuliko kiumbe yoyote. Lakini iulize tarikh, Kitu gani kilichomfanya Fatima, kilichomfanya Zahra amlilie baba yake Mtume usiku na mchana? Kulitokea kitu gani? Allahu akbar. Ni baada tu ya Mtume kuondoka duniani, wakalazimishwa kwamba lazima wakakubaliane na utawala uliokuwepo. Wakalazimishwa kwamba lazima wakatoe bai'a, na wakaambiwa wazi wazi, kama hamkutoa bai'a, nadribu unukak, sisi tunakukata shingo yako. Amirul Mu'minin Ali akachukuliwa, kulazimishwa kukubaliana na kutoa bai'a, lakini alhamdulillah hawakukatwa shingo zao. Fatima na Ali wakaondoka mpaka kwenye kaburi la Mtume, wakawa wanalia. Fatima akawa anagaragara kwenye kaburi la Mtume, anamwambia Mtume, ya Rasulallah, madha laqina ba'dak, mbona Mtume umeondoka ni siku mbili tatu, imekuwaje kuwaje mambo yamebadilika? Ahlul Baiti walikuwa wakipewa kitu kinachoitwa khumsi kwa sababu hawali zaka. Kilichofuata za khumsi ikakatwa, wakaambiwa kuanzia sasa hamtokula tena khumsi. Kikabakia kizazi cha Mtume, mikakati iliyokuwepo, wafe maskini na wafe ombaomba. Maulati Zahra, siku hazikuwa nyingi, akaiaga dunia. Siku ya mwisho nakumbuka anamwambia Asmaa binti Umais, Asmaa, anaomba uniwekee maji ya kuoga. Akaweza kuoga, akachukua udhu, akamwambia naomba unipe fursa niwapikie chakula wanangu Hasan na Hussein waje wale chakula changu cha mwisho. Zahara akapika chakula cha mwisho. Baada ya kupika akachukua mahala akaenda kujinyoosha, akamwambia Asma, baada ya nusu saa njoo nikamate, ukiniona niko kimya ujue nimeondoka duniani. Fatimatu Zahra kweli akafinikwa shuka. Baada ya muda akaja Asmaa binti Umais, alipomwamsha ya Fatima ya Zahra, Fatima alikuwa yuko kimya. Akaona hapa Fatima amekusha iaga dunia, akamwangalia kwenye uso wake akampata Fatima amekufa mapema tu, miezi michache baada ya Mtume kuondoka duniani. Kwa nini? Kwa matatizo na mabalaa na mitihani iliyotokea baada ya Mtume kuondoka duniani. Hasan na Husaini wakaingia. Walipoingia wanampata mama yao wamelala. Wanamuuliza Asma, mbona mama amelala muda huu? Kwa nini amelala? Kwa nini amelala mapema muda huu? Kuna tatizo gani? Kumetokea kitu gani? Mbona mama amelala? Asma akawaambia, kwanza naomba mje kwanza mle hiki chakula ambacho mama yenu amewaandalia leo, amewapikia chakula maalum. Alimamu Al-Hasan walimamu Al-Husaini walipokisogelea chakula wakamwambia Asma, chakula hiki hatuwezi kukila, lazima umuite mama. Lazima muite mama tuje tule naye chakula hiki, hatuwezi kula peke yetu. Asma akawa sasa hajui la kufanya, afanyeje? Maana Zahara amekusha kufa, anasemaje semaje? Alimamu Al-Hasan, Alimamu Al-Husaini wakatoka wakenda kwa mama yao. Walipofika wakamfunua mama yao, wakampata mama yao kad faraqatil hayat, Zahara amekusha iaga dunia, hayupo tena duniani. Al-Imam Al-Hasan, Al-Imam Al-Husaini wakawa wanalia. Hasani amemkamata mama yake kwenye kichwa, anamwambia mama, naomba unisemeshe hata neno moja kabla sijaondoka duniani. Al-Imamu Al-Husaini amemkamata miguu mama yake, anambusu huku anamwambia mama, naomba unisemeshe hata neno moja kabla roho yangu haijatoka.
Asma anasema nilipoona vile nikaona hawa watoto watakufa mbele za mwili wa mama yao. Watakufa mbele za mwili wa mama yao. Akawaambia Hasan na Hussein, tokeni nende mkampa habari baba yenu kwamba Fatima hayupo tena duniani. La ilaha illa Allah. Msiba ulikuwa ni mzito kwa Ali. Ali pamoja na ushujaa wake, pamoja na ujasiri wake, alipofika kupewa habari akaambiwa mama yetu Fatima ameaga dunia. Amirul Mu'minin Ali alishindwa kuvumilia akaanguka chini. Ali alishindwa kusimama kwa miguu yake miwili akaanguka. Alipoanguka anauliza mnasemaje? Akaambiwa Fatima amekusha ondoka duniani. Mama yetu Fatima hayupo tena. Ali akawa analia huku anasema bimanil aza ya binta Muhammad. Fatima, nani wa kupeana naye pole? Ulipokuwa wewe ni mzima tulikuwa tukimkumbuka Mtume tunapeana pole pamoja, lakini leo Fatima ameondoka duniani, nani wa kupeana naye pole? La ilaha illa Allah. Amirul Mu'minin Ali akaja akamzika mkewe, akamkosha yeye mwenyewe kama alivyokuwa ametoa wasia wake Fatima. Akamkosha, akamtia sandani. Baada ya kumtia sandani akamuita Zainab, akamuita Hasan, akamuita Hussein, akaambia njooni muagane na mama yenu. Hasan na Hussein na Zainab wakaingia, wakambusu mama yao, wakawa wanalia, wakamuaga mama yao Fatima, mama wa masharifu, mama wa vitukuu na wajukuu wa Mtume. Maulati Zahra, kwa aliyofanyiwa ya kutisha na mazito na historia inayaeleza, akawa amehusia azikwe kwa siri. Amirul Mu'minin akachimba kaburi yeye na akina Abu Dharr na Ammar, wakamzika Fatima, wakamzika Zahra. Mwanamke bora ulimwenguni kuliko mwanamke yoyote, mwanamke aliyekamilika duniani kuliko mwanamke yoyote. Fatima akazikwa, lakini billahi alaika, alizikwa na watu wangapi? Alizikwa na watu hawazidi idadi ya vidole. Maulaya ya sahib al-asri wa zaman, wewe unafunga msafara kuyazuru makaburi ya maimamu, unamzuru Ali ibn Musa Ridha, unamzuru Amirul Mu'minin Najaful Ashraf, lakin bi abi wa ummi maulaya ya sahib al-asri, wapi unapomzuru Fatimatu Zahra? Waulize Waislamu, binti ya mtume wao amezikwa wapi? Kuonyesha muanati na mabalaa yaliyowakumba masharifu katika historia ya Uislamu. Huzni ya mtume, huzni ya Amiri lmuminina Ali ikajitokeza wazi wazi na ya kutisha. Wakati gani? Baada ya kumzika kipenzi chake Fatima. Baada ya kumzika Fatima, Amiri lmuminina Ali akakumbuka yale maisha ya upendo na maisha mazuri ya kupita kiasi yaliyoishi na Fatima. Ali akawa analia huku anachora kwenye kaburi, akaangalia Mtume, akamsalimia Mtume, anamwambia Mtume, Mtume, nakupa salamu, assalamu alaika ya Rasulallah, amani we juu yako na kwa binti yako Fatima.
Ya Rasulallah, nakupa habari, binti yako Fatima leo yuko chini ya ardhi, yuko kwenye mchanga, amekuja kwako. Wasatumbiuka bnatuk, binti yako atakupa habari vipi umma ulivyowabadilikia watu wako na kizazi chako. Mwisho akamwambia, ya Rasulallah, laqad isturji'at alwadi'a, ile amana uliyonikabidhi ya Rasulallah nimekushairudisha kwako. Lakini ya Amira almu'minin, ulipokabidhiwa Fatima alikuwa amekamilika, hana tatizo lolote. Lakini je, amana umeirudisha kama ilivyokuwa? Fatima amerudishwa akiwa ni mifupa mitupu. Fatima amerudishwa akiwa na alama za kutandikwa bakora. Fatima amerudishwa akiwa na alama za misumari. Fatima amerudishwa mgongo wake ukiwa una athar za fimbo alizotandikwa. Mabalaa hayakuishilia hapo. Siku hazikupita nyingi kwa kizazi cha Mtume, Amirul Mu'minina Ali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan yuko katika swala, akaingia Ibnu Muljam al-Muradi, akauchukua upanga akampiga nao Amirul Mu'minina kwenye kichwa chake. Ali hakutamka lolote, alichokisema ni kitu kimoja, akasema fuztu wallahi wa rabbil Kaaba, wallah nimefaulu na apa kwa Bwana wa Al-Kaaba. Jibraili anashuka, Ali amepigwa upanga ndani ya mihrab. Jibraili anashuka huku anasema tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za dini, nguzo za muongozo wallahi zimesambaratika. Tahaddamat wallahi arkanul huda. Amirul Mu'minin Ali akashindwa kuikamilisha swala ya asubuhi jamaa. Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husaini wakapata habari, wakaja wakampata Amirul Mu'minina, damu zimemtapakaa kwenye kichwa chake na kwenye ndevu zake. Wakamleta Ibnu Abi Hubair ambaye ni daktari. Ibnu Abi Hubair alipomwangalia akamwambia, ya Amir al-Mu'minin Ali, jaddid ahadak. Ali, kama unataka kuhusia usia, jeraha hili la upanga limefika chini ya kichwa, hauwezi kubakia hai na salama, lazima utakufa. Ali akaanza kuwahusia watoto wake na watu wake. Lakini ndugu zangu, mnaowapenda masharifu, mnaokipenda kizazi cha Mtume, Amirul Mu'minina Ali alishindwa kutoka msikitini, akawa amekamatwa huku na huku. Hasani amemkamata huku, Huseini amemkamata huku, wanampeleka nyumbani. Ali damu zinamtirizika. Alipofika njiani akawaambia, naomba msinipeleke kwa Zainab, asije Zainab akaniona kwenye hali hii niliyokuwa nayo. Amirul Mu'minina Ali akapelekwa nyumbani, hali ikawa inazidi kumbadilika mpaka siku ya mwisho Amirul Mu'minina Ali akaiaga dunia. Tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za dini wallahi zimesambaratika. Siku hazikupita nyingi, yakatokea yaliyotokea kwa kizazi cha Mtume, yakatokea yaliyotokea kwa Ahlul Baiti. Mwezi ndani ya saumu ya sunna, mtoto wa Zahara, mtoto wa Ali Hasanul Mujtaba, yuko katika saumu amefunga, akapewa sumu. Sumu ile ikaweka kwenye maziwa. Al-Imamu Al-Hasan alipopeleka sumu mdomoni, alipokunywa maziwa yale, akatambua ya kwamba maziwa yamewekwa sumu. Akamwambia mwanamke aliyempa maziwa yale ya sumu, akamwambia, umeniua, lakini lile ambalo nalitarajia hautolipata hata siku moja. Al-Imamu Al-Hasan sumu ikawa inaenea kwenye mwili wake, ikafikia kipindi Rangi ya Alimamu Lhasan ikambadilika kwa sababu ya ukali wa sumu, na sumu ilivyokuwa nzito, miguu ikawa inamvimba, akawa anatapika, matapishi yale anatoa damu na vipande vya nyama. Sumu ilivyokuwa ni kali. Sumu Muawiya aliiagiza kutoka Rum, akisema ya kwamba kuna mtu huko anatafuta utawala wa baba yake, kwa hiyo anahitajia tumuue kwa sumu kali mno. Alimamu Lhusain alipokuja kumwangalia kaka yake, akawa analia, anatoa machozi, anamwambia, kaka, mbona hali ni hii? Akamwambia, ndiyo, nimepewa sumu na hii ndiyo hali niliyokuwa nayo, lakini nakuhusia kitu kimoja, mimi nitakapokufa naomba unizike karibu na kaburi la babu yangu Mtume, unizike karibu naye, lakini najua Bani Umayya na akina fulani watakataa hilo jambo. Wakikataa naomba usiwalazimishe. Al-Imam al-Hasan akawa anatapika damu na vipande vya nyama. Hussein anamwangalia ndugu yake. Hasani alipomwangalia Huseini akatokwa ni machozi. Huseini akamuuliza ndugu yake, kaka, unalizwa na kitu gani? Mbona unalia? Ni kwa sababu unaogopa kufa? Akamwambia, la, si kwa sababu ya kuogopa kufa. Mimi kinachoniliza mimi nitakufa, lakini kuna siku wewe utatoka kuelekea katika ardhi ya Karbala, utazungukwa na watu wasiopungua 3,000, lakini utakuwa peke yako, huna mtu wa kukusaidia. Al-Imamu al-Hasan akamuita mwanawe Qasim, akamwandikia barua. Qasim kipindi hicho ni mdogo, akamwambia barua hii naomba uilinde na uichunge. Akaifunga kama vile unavyoona hirizi ikifungwa. Ikawa imeandikwa, mwanangu Qasim, siku utakapomuona ami yako Hussein wahidan faridan, yuko peke. Siku utakapomuona ami yako Hussein amezungukwa ni maadui, yuko peke yake, wahidan faridan, fala tuqassir fi nusratih, toka wende ukamsaidia, usimuache peke yake. Al-Imamu al-Hasan akaiaga dunia kwa sababu ya sumu, akauawa. Huseini alipokufa ndugu yake akamkosha, akamuandaa, anakwenda kumzika kando kando na kaburi la Mtume babu yake. Akatokea mtu akasema, la tudfinu man la uhibbuhu fi baiti, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwangu. Anatamka mtu, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwangu. Hawakutosheka na hilo, Marwan ibn al-Hakam akachukua mshale akalipiga janaenza la al-Imamu al-Hasan. Abul Fadhl al-Abbas akatoa upanga, nataka apigane. Hussein akamwambia, la, hii sio siku yako, we una siku yako ya kutoa upanga wako. Akaurudisha upanga. Ndiyo chanzo cha mjukuu wa Mtume al-Imamu al-Hasan kuzikwa wapi? Kuzikwa Baqi' na kuto kuzikwa kando kando ya babu yake. La tudfinu man la uhibbuhu fi baiti, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwangu. Huseini akamzika kaka yake Hasan. Alipomzika akakumbuka maisha walioishi na dhulma zilizompata Hasan katika historia. Huseini akawa analia huku anasema, Aadhanu sha'ri am tatibu majalisi wa khadduka ma'furun wa anta. Husaini, ya Hasan, kweli mimi naweza nikaoga, naweza nikajitia manukato na kifo hichi kizito kilichokukumba Hasan? Ndugu zangu, tukio zito baada ya hapo lilikuwa ni tukio la Karbala. Akatoka mjukuu wa Mtume, akatoka mtoto wa Mtume kwa ajili ya dini hii na kwa ajili ya Uislamu huu. Na mkae mkitambua kwamba huu Uislamu mliokuwa nao, lau si Husaini kuuawa katika ardhi ya Karbala, leo kusinge kuwepo na Makadiria, wala kusinge kuwepo na Shadhilia, wala kusinge kuwepo na Shafiia, wala kusinge kuwepo na Jaafaria. Sisi tumebaki kwa sababu ya Husaini ya alivyojitokeza Karbala na akauawa vile. Soma historia vizuri, utayasadikisha haya ninayoyasema. Husaini akatoka na watoto, akatoka na akina mama kuelekea Karbala. Akatoka akiwa na gurupu dogo, anatoka kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Uislamu. Dini ya Mtume imebadilishwa, watu wanafanya wanavyotaka wao, wametengeneza watu sheria zao na kanuni zao. Husaini akatoka Karbala, hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kumpa msaada, ni yeye na watu wachache. Ummu Salama mke wa Mtume anamwambia Husaini, usende Karbala, utakwenda kuuawa, kwa sababu babu yako Mtume alinielekeza akaniambia maneno hayo. Husaini akamwambia mama, lazima niende Karbala, na vyovyote itakavyokuwa mimi nitakufa. Kweli yakatokea mapambano ya Karbala siku ya 10 ya Muharram mpaka inafika baada ya adhuhuri, maswahaba wote wa Husaini wameuawa, wote wako chini ya ardhi. Ahali baiti wake, kizazi chake, watoto wake na watoto wa kaka yake na wadada yake, akina Aliyul Akbar, akina Qasim, wote wameuawa. Lakini mwisho Abul Fadhl al-Abbas, ambaye ndiyo mkono wake wa kuume, ambaye ndiyo mshika bendera wake mwenyewe, mara kwa mara anamwambia, la Abul Fadhl, usitoke, maana wewe ndiyo kiongozi wa huu msafara, ukitoka jeshi langu lote litasambaratika. Lakini Abul Fadhl pia alitoka, akenda kuchota maji, akakatwa mkono wake wa kuume, akabakia kwenye uwanja wa mapambano, akakatwa mkono wake wa kushoto, lakini bado yuko kwenye uwanja wa mapambano. Akaja bwana mmoja na fimbo ya chuma akampiga nayo kwenye kichwa chake, fawaqaa ala al-ard, Abul Fadhl akaanguka chini ardhini, huku damu na ubongo umetoka kwenye kichwa. Husaini alipokuja akamuona Abul Fadhl kwenye mazingira yale, Husaini alishindwa kuvumilia, akawa analia, akataka kumchukua ampeleke kwenye hema kama alivyowachukua watoto wengine akina Aliyul Akbar na akina Qasim. Lakini Abul Fadhl akamwambia Husaini, kaka, naomba usinipeleke kwenye hema, kwa sababu kule kwenye hema nilipotoka niliwaahidi watoto, nilimwahidi Sakina kwamba nitamletea maji, lakini ninarudi mikono miwili sina maji, sijawapelekea, nitawaeleza kitu gani? Al-Imam al-Hussein Alipokuwa katika hali hiyo, Abul Fadhl al-Abbas akaiaga dunia. Alipokufa Husaini akalia, akawa anasema alana qad inkasara dhahri, kuanzia sasa Abul Fadhl, kifo chako umenifanya mgongo wangu uvunjike. Tarikhi inasema kuanzia hapo imamu wenu Husaini alikuwa akitembea anainama, hawezi tena kunyoka. Alipofika kwenye hema, mtu wa kwanza kumpokea alikuwa ni Sakina. Sakina anamwambia, aba, umetuletea maji kidogo, mbona uko peke yako? Ammi Abbasi yuko wapi? Mbona umerudi peke yako? Hussein anamwambia mwanawe, mwanangu Sakina, kaa ukijua ammi yako Abbas amekusha uawa, nimemwacha. Hussein akaaga familia yake, akaenda kwenye uwanja wa mapambano. Hussein akapambana, na alikuwa mwenyewe kila anayetoka kupambana naye anamuua. Umar bin Saadi akasema, huyo mkipambana naye mmoja mmoja hamwezi kumshinda, mshambulieni kwa pamoja. Yakaanza mashambulizi kwa mjukuu wa Mtume, yakaanza mashambulizi kwa mtoto wa Mtume. Hussein akashambuliwa na mishare kutoka kila upande. Hussein akashambuliwa na mawe, akarushiwa jiwe likampata kwenye paja lake la uso, damu zikawa zinamtirizika, damu zikawa zimeziba uso wake, zimeziba ndevu zake. Akaijaza damu ile akaitupa juu, akamwambia Mungu, waone watu hawa wanamuua mtu ambaye duniani hakuna mtu mtukufu kama yeye. Aliponyanyua mkono, mshare wenye ncha tatu ukamfuata kwenye kifua chake. Mshare ule ukamwangusha Husaini, akawa hajiwezi. Husaini akabakia ardhini takribani masaa matatu. Maadui wakawa wanasema Husaini pale amejitengeneza tu, ni muongo. Wengine wakawa wanasema la, Husaini hajiwezi, na kama mnataka muhakikishe ni kweli hajiwezi, nendeni mkawashambulie watoto wake, nendeni mkashambulie hema lake. Watu wakatoka wakaenda kulishambulia hema la watoto na wanawake. Farasi walipofika pale wakaanza kulishambulia hema. Maulati Zainab binti ya al-Imamu Ali, dada yake al-Imamu al-Hasan wal-Husain, akashindwa kuvumilia, akatoka ndani ya hema, anatafuta msaada wa kusaidiwa, hema limekuja kushambuliwa. Oh, ya Zainab. Zainab akatoka. Alipotoka Zainab akasimama ala tal, akasimama juu ya kichuguu, akasimama juu ya mahala paliponyanyuka, huku anaita kwa sauti ya kuhuzunisha, huku anaita kwa sauti ya huzni, yuqarihu alqulub, sauti ya kuhuzunisha. Zainab amesimama anaita. Zainab amesimama huku anaita, yabna ummi ya Husain, ewe mtoto wa mama yangu, ewe Husain. Habibi ya Husain, kipenzi changu ewe Husain. In kunta hayyan faadrikna, Husaini, kama wewe bado ni mzima njoo utusaidie. Farasi hajamat alaina, farasi wamekuja kutushambulia. Wa in kunta mayita, Husaini, kama utakuwa umekufa ni maiti, fa amruna wa amruka ila Allah, basi jambo letu tunamwachia Mungu. Habibi ya Husain, kipenzi changu wewe Husain, in kunta hayyan fadrikna, Husaini, kama bado ni mzima naomba uje utusaidie.
Wa in kunta mayita, Husaini kama umekufa, fa amruna wa amruka ila Allah. Husaini hatuna cha kufanya, tunamwachia Mungu. Husaini aliposikia sauti ya dada yake, Husaini alisimama, wawaka ala wajhi, akaanguka chini. Husaini akanyanyuka tena mara ya pili. Aliponyanyuka akashindwa, waka ala wajhihi thania akaanguka chini mara ya pili. Thumma qama thalitha, Husaini akasimama mara ya tatu. Habibi ya Husain, ya bna ummi ya Husain, kipenzi changu ewe Husain, ewe mtoto wa mama yangu Husaini, in kunta hayyan faadrikna. Husaini kama bado ni mzima njoo tusaidie. Husaini kama umekufa sawa, hakuna pa kukimbilia, tunamkimbilia Mungu. Husaini wenu akasimama mara ya tatu, akaanguka tena chini, tena chini. Akawaambia waliomzunguka, ya shi'ata ala Abi Sufyan, enye gurupu la Abu Sufyan, kama hamna dini, ebu rudini muangalie mimi ni nani. Zainab alipoona hali imekuwa ni nzito, hali imekuwa inatisha, Zainabu akashuka kwenye kichuguu akawa anakimbia kwenda kwenye kuangalia Husaini alipoanguka. Allahu akbar. Tarikhi inasema kwa sababu ya uzito wa msiba, Zainabu akawa anaanguka, mara anakungua baibui alilolivaa, anakungua chadori aliyoivaa, anaanguka kwa sababu ya msiba. Akenda Zainabu mpaka akafika alipoanguka Husaini. Alipofika akawa anamwangalia, akampata Husaini ameanguka chini, damu inamtirizika kalmizab, kama vile unavyoona bomba la mvua, damu zinavyotoka. Husaini anaangalia kuumeni, anaangalia kushotoni, hajiwezi, damu zinamtirizika. Akawa analia Zainabu, anamwangalia kaka yake alivyobadilika, huku anamuuliza, anamwambia, a anta akhi al-Husain, hivi wewe kweli ni Husaini wewe? Ndiyo yule Husaini ninayemjua mimi, ndiyo wewe? A anta akhi al-Husain, a anta ibnu ummi, hivi wewe ndiyo mtoto wa mama yangu? A anta nuru basari, hivi wewe ndiyo nuru ya macho yangu? A anta muhjata qalbi, hivi wewe ndio wewe Husaini ninayekujua mimi, ndio wewe uliokuwa kwenye mazingira haya? A anta himana, hivi wewe ndio yule mlinzi wetu uliokuwa unatulinda? A anta rajana, hivi wewe ndiyo tarajio letu, ndiyo wewe? A anta ibnu Muhammadin al-Mustafa, hivi wewe ndiyo yule mtoto wa Mtume? A anta ibnu Fatimata Zahra, hivi wewe ndiyo mtoto wa Zahara? Leo uko katika hali hii, damu zinakutirizika kila mahala, ujiwezi. A anta ibnu Fatimata Zahra, a anta ibnu Aliyin al-Murtada, hivi wewe ndiyo mtoto wa Ali? Lakini haya yote Husaini alikuwa hawezi kujibu lolote. Kana maghashiyan alaihi. Husaini alikuwa amezimia, hawezi kujibu chochote kwa sababu ya majeraha aliyokuwa nayo. Alipozidi Zainab akawa anamwambia, akhi, bihaqi jaddi rasulillah illa ma kallamtani, illa ma kallamtani, Na kuomba kwa haki ya babu yangu Mtume, naomba unisemeshe basi hata neno moja, kallimni, naomba hata neno moja uniambie. Bihaqi abi amiri lmuminin, na kuomba kwa haki ya baba yangu amiri lmuminin, naomba unisemeshe basi hata neno moja Huseni, kabla haujaondoka duniani. Ya hushasha muhjati, ewe kipenzi changu. Bihaqi ummi Zahara, na kuomba kwa mama yangu Zahara, naomba unijibu hata neno moja. Ya dhiyaa aini ewe nuru ya macho yangu. Ya hushasha muhjati, naomba unisemeshe hata neno moja. Inna lillah, inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad aya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa utukufu wako. Ya Rabbi, tumekata masafa marefu, tumekuja kwenye makaburi ya wajukuu wa mtume wako, wa vipenzi wa mtume wako waliozikwa katika mahala hapa. Mwenyezi Mungu tunaamini mabwana hawa ni watu watakatifu, ni watu ambao damu yao ni damu ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba sisi sote tuliokuwepo hapa na ndugu zetu ambao wameshindwa kwa sababu ya udhuru maalum, kila changamoto tuliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu tuondolee changamoto hiyo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila matatizo tuliyokuwa nayo katika sekta zetu, ya Rabbi, kwa baraka za uwepo wetu kwenye makaburi ya masharifu Kaole, Mwenyezi Mungu tuondolee changamoto tulizokuwa nazo. Ilahi, tuliokuwepo hapa kuna watu ni waajiriwa, kuna watu ni waajiri, kuna watu wamejiajiri wenyewe, kuna watu ya Rabbi ni mashekhe, ni maustadhi, ni wanafunzi, lakini ya Rabbi wote wana matatizo katika sekta zao na katika section zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za masharifu waliozikwa hapa, kwa utukufu za mashurafa waliokuwa hapa, na kwa baraka za kikao hiki cha Al-Imam Al-Hussein na machozi haya yaliyotoka kwa ajili ya kupenda kizazi cha Mtume, Mwenyezi Mungu kila mwenye changamoto muondolee changamoto aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, kila aliyekuwa na matatizo na wake zake, kila aliyekuwa na matatizo na mumewe, Mwenyezi Mungu muondolee changamoto aliyokuwa nayo, muondolee kwa baraka ya kikao hiki matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na maradhi, kila aliyekuwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu muondolee ugonjwa aliyokuwa nao. Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Ya Rabbi tunakuomba vile vile ya Rabbi, hali zetu za uchumi zimekuwa ni ngumu, shilingi imekuwa haionekani. Ya Rabbi tunakuomba kwa uwepo wetu mahala hapa patakatifu, kwa uwepo wetu mbele za masharifu, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zao na baraka za babu yao Al-Imam Al-Hussein, kwa baraka za babu zao Mtume Muhammad na Al-Imam Al-Hasan na wengine. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sote tuliokuwepo hapa, kila aliyekuwa na maradhi Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tupe afya katika afya zako, tupe uzima katika uzima wako, tupe nguvu ya Rabbal Alamin za miili yetu tuweze kusimamia mambo ya dini yako na kukuabudu.
Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, kuna ndugu zetu waliotangulia mbele za haki ambao ni jana na juzi tu tulikuwa tuko nao katika ardhi hii, lakini ya Rabbi wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba tia furaha ya Rabbal Alamin katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tia nuru katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba makaburi yao yafanye ni mabostani katika mabostani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, tuliokuwepo hapa sisi ni waja wako dhaifu, hatuwezi kujilinda. Ya Rabbi, kuna shari nyingi zinatuzunguka, shari zinazozunguka jumuiya yetu, shari zinazozunguka hauza yetu, shari ambazo zinazunguka sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde sisi wenyewe kwa ulinzi unaotoka kwako. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde kwa macho yako mawili ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, yoyote anayetukusudia sisi na mashehe wetu na hauza yetu na jumuiya yetu ya TIC kwa shari, Mwenyezi Mungu shari hiyo imrudie yeye mwenyewe. Yoyote ambaye anatukusudia ubaya na kutuandikia vibaya na kwa nia ya kutuchafua na kutuharibu, Mwenyezi Mungu mchafue yeye mwenyewe kabla ya kutuchafua sisi. Yoyote ambaye anaitakia shari jumuiya hii na hauza hii na harakati za kigogo, Mwenyezi Mungu asisimame kwa miguu yake miwili ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu muangalie kwa macho yake mawili. Mwenyezi Mungu ya Rabbi usimpe nguvu na uwezo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi mpe upofu kabla hajaondoka duniani. Mwenyezi Mungu afeli kwa shari yoyote anayoifanya kwa ajili ya hauza na jumuiya yetu na kigogo yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, majumba yetu ya Rabbi hatuwezi kuyalinda, hauza zetu hatuwezi kuzilinda, magari yetu hatuwezi kuyalinda. Mwenyezi Mungu tunakuomba masharifu wa Kaole na babu zao, Mwenyezi Mungu wende wakazizunguke nyumba zetu wazilinde, wazizunguke hauza zetu wazilinde, wazunguke vyumba vyetu wavilinde, wazunguke misikiti yetu yote wailinde, wazunguke magari yetu wayalinde. Yoyote anayetufanyia shari ya Rabbal Alamina, kwa baraka za Ahlul Bait na masharifu, shari hiyo isiweze kutufikia ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Bado ya Allah sijaisikia, masharifu wa Kaole hawajasikia. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina wa ala jumuiyatina wa ala hawzatina wa ala kafati almuslimin, farij alaina wa ala mashayikhina wa ala kafati almuslimin. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.